Baba yake alimwachiaga hii picha.
It, but I need the money.
Kiukweli kwamba alikuwa sitaki kuuza, lakini nahitaji pesa kwa ajili ya kulipia hoteli.
100.
Matajiri wanapanda dau.
Thousand.
I have $2,000.
Kuna dola 2000, 2500.
200. Do I have 3,000?
Hapa 3000, nitapata 3000. Dalali imeuzwa pale kwa bosi namba 14.
14.
What's that?
Anasema ndo hivyo.
What's your name?
Akawa unaitwa nani?
Amber Bellhaven.
Emba Bellhaven. Akaamba na mimi naitwa Kevin. Kevin.
Look, I couldn't buy that paint.
Sikiliza. Mimi siwezi kununulia hiyo picha, lakini naweza kununulia kikombe ya kahawa.
Can't buy your car.
Eh?
So after I graduated university, I moved here from London.
Basi binti alikuwa anampa story wakati anakwenda kwenye mgahawa. Baada ya yeye kuhitimu mafunzo yake ya university, alihamia hapa ambapo baba yake alikufa, na hivyo bahati mbaya amemwacha katika wakati mgumu. Inabidi kuuza baadhi ya vitu ili kuweza kusogeza maisha mpaka atakapoweza kupata kazi. Kweli kwenye mgahawa walikuwa wanapiga piga juisi kidogo nini.
Now, anthropology, that's like the study of man's.
Alimwambia kama masomo alikuwa amesomea ni kama kumsoma mtu, si ndio eh? Sawa sana psychology. Wewe unafanya biashara gani? Anasema ni mfanya biashara, businessman. Na hata hivyo sasa hivi na ahadi na mteja inabidi ni wahi. Lakini
Not too personal, but in your hotel room,
usichukulie binafsi, katika chumba chako cha hoteli kuna kafriji kadogo kadogo.
Yeah.
Akaambia ndio. Ndani yake kuna chupa za champagne, alafu kuna vichupa vingine vidogo vidogo.
I get.
Akaambia ndio.
when my appointment is
Unaona, nikaa nikimaliza ahadi yangu ya biashara nikapitia hapo kwenye hoteli nije niangalie kama ni kweli.
Now you wouldn't try to.
Akaambia hapana, wewe sio kataka kulala na mimi. Hapana, uko na hapana, hapana.
oh,
Why are you blinking?
Kwa nini unakonyeza?
a little nervous tick.
Anasema pataga washaka kidogo wakati napojibu kitu unajibu.
Very
Yaani ai kwamba ni kama unakonyeza ukiwa unasema uongo, si ndio?
Lawyer. Yeah.
Akamwambia ndio.
blinking.
Na una blink tena wakati ukiwa unajaribu kushawishi kitu uongo kuwa kweli.
Lying.
Ukiwa unadanganya ndio macho yako yanakonyeza kusuta, si ndio?
Right.
Akamwambia sahihi.
That sounds very complicated.
Basi inaonekana kama vile mambo hapo ni complicated. Akamwambia a.
See you later.
Nitakuona baadaye.
Sure.
Sawa.
Hey, blinking too.
Bibi alimwambia ndio sawa. Ngoja, mbona umekonyeza pia? Ina maana kwamba unasema uongo, siwezi kukuona, si ndio? Oh, mtoto.
On you.
Yeah. Potelea mbali. Alitazama bibi alikuwa ameacha pale kakibiriti. Aka alikuwa kanaelezea hoteli, yani kama kipeperushi cha hoteli. Anyway, ni mzee wa dili.